Nasikia watu wengine wakisema hapo kwetu hapaolewi mtu akiwa amezaa msichana. No, mvulana especially. Wavulana ndio wanafungiwa nje sana. Wewe wanataka kuoa, unaweza oa kila mwanamke, lakini kama mwanamke amezalia kwao mvulana, usimuoe. Ukimuoa mlete hapa, aidha utaenda ama huyu mtoto aende. Na it is true. Iwapo hauko sawa na Mungu, ukimuoa utaenda wewe ama yeye aende. Lakini kama hiyo si kwa kila watu, yani hiyo ni ukoo fulani ambao walilaaniwa. Maybe paliolewa kijana akatoka nje na mama, na yule kijana akapika yule mzee ama akafanya kitu, akatokana na laana. Huyu mzee akalaani, ama msichana wa pale akalaani, ama mtu fulani akasema hapa pasiwahi kuolewa msichana akiwa na mvulana amezaa nje, lakini kama msichana haina shida. So akisha laana miaka ambayo hauijui wewe na mimi sijui, sasa hiyo laana inakaa katika ile family, na unasikia wakisema hapa kwetu hatufanyangi. Na ukisikia watu wanasema hatufanyangi, na kama unafanya okoka na okoke vizuri, hiyo kitu inaweza kukukula. Bwana Yesu atukuzwe. Maana unaokoka spirit yako, lakini mwili wako bado shetani anawaandama. Ndio sababu ukiokoka mambo hayawezi fanyika vile unataka kwa vile umeokoka. Why? Kwa sababu kuna kupigana na shetani katika mwili huu wako. Yale faida ya mwili sana sana, faida ya mwili, ili uweze kuvaa vile unataka, ili uweze kukula vile unataka, ili uweze kulala mahali unataka, ili uweze kuishi maisha unayotaka ya mwili, sio ya kiroho, inakung'ang'ana sana sana. So nasemaje? Nasema ya kwamba wakauliza msichana. Ni watu wako na moyo wa sawa na msichana, ni watu ambao wanataka kurelease maneno fulani katika msichana. Kuna kitu wanataka uongee katika hanga ya msichana. 59.
Ndipo akampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahimu na watu wake.
Ehe. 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 Sasa angalia, hao watu wakakubali. Wazazi mlio mahali hapa, wazazi mlio na mabinti, wakati mmoja binti atakuwa approached na kijana, atataka kuolewa. Nataka mnisikilize wazazi wenzangu, maana wale wengine wako mbali. Huyu msichana anataka kuolewa, na alipoulizwa hakuwekewa kikwazo. Watu wengi wana struggle katika familia kwa sababu hata pale ulitoka wale watu hawakuridhika, hawakukuachilia, hawakukuachilia kwa moyo safi, hawakuongea maneno mazuri, na hakuna vile uliweza kurudi mkaongeleshwa maneno mazuri. Sasa hawakuridhika. Sasa unakuta kwamba huyu msichana, maandiko inasema akaulizwa, msichana, wataka kuolewa na huyu kijana? Ndiyo nataka. Okay, sawa. Wakasemezana, kwa sababu amekubali na ni haki yake kuolewa, tunampeana kwa moyo safi, na kwa sababu ni moyo safi tunamtindikisha na maid ambaye atamsaidia nyumbani. Bwana Yesu atukuzwe. Akapatiwa maid, mtu ambaye hataenda nyumbani na anze kung'ang'ana, maana ametoka katika jamii iliyo na nguvu. Sasa wakapeana msichana wao na wakampatia msaidizi. Yule msichana akasaidike. Watu ambao wazazi wanarelease mtoto wao kwa njia ya sawa, kwa moyo msafi, kwa madhabahu inaongea sawa, mioyo yao. Watu wengi tunateseka kwa sababu iti, na anaona anatembea kwa yale mashamba, anaona anatembea kwa yale manyumba mengine shaanguka na kukamea miti, lakini anajiona akiwa pale. Wengine wanaona wakiwa shule. Na ni Yesu asifiwe, nimeokoka, Yesu ni Bwana. That is true. Lakini unahangaika, uhangaiki kwa ubaya wako, hauhangaiki kwa vile uliatakiwa direct. Wengi walikuta madhabahu ya kwao. Sasa huyu mzazi hakurelease huyu mtoto wake kama vile hawa wamama. Sasa wakamwachilia na wakampatia zawadi ambao ni ya mchaka, mtu ambaye ataweza kumsaidia pale nyumbani. Maid. Tumekupatia huyu maid, hata kuwa gharama yako, tumekupa free in charge. Watu ambao wanaachilia watoto wao, na mtoto ukimwachilia kwa njia hiyo, hayo madhabahu ya hiyo family itakuwa ikiongea mema katika hiyo jamii, na ile jamii haitaweza kung'ang'ana. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. 60 nasemaje? Umemaliza 59, tusomee 60.
Wakambarikia Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu.
Wakamwambiaje?
Uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao.
Ramakata. Oh. Oh. Bwana Yesu atukuzwe. Wakaongea. Ikiwa kuna grudge yako na wazazi, maana wengi wanachukua msichana na hawataki kujua ametoka wapi. Ukiona kuna kung'ang'ana, una haki ya kwenda na ukaconsult na yule mzee ama yule mama, akakuachilia msichana kwa njia ya sawa. Akakuachilia msichana kwa njia sawa. Maandiko yanasema wakambariki msichana. Wale wazazi mko hapa na mko na mabinti, wakambariki, na mko na wavulana pia wataoa. Wakambariki. Wakambariki. Walimbariki na nini? Hebu soma tena 60.
Wakambarikia Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000
Wakamwambiaje? Ndugu yetu, uzae watoto maelfu.
mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao.
Ehe. Ja. Na kila mtoto atakayezaa atawale wale ambao ni maadui wenu. Hautatawaliwa na maadui wako, na watoto wako hawatatawaliwa na maadui wako. Na huyu ni mzazi ameongea. Nataka nikwambie, huyu mzazi akiongea hivyo, hata watu wakipigana na wewe hawatakuweza, maana madhabahu ya kule msichana ametoka, ameachiliwa na madhabahu na inaongea ushindi katika yule mtoto. Anapika pale, anaanza kuzaa wasichana, anaanza kuzaa wavulana, anazaa mapacha, hasai na operation, hasai kwa kung'ang'ana, anazaa na watoto wanaishi vizuri. Hakuna premature death, hakuna mtoto anazika kwa sababu wazazi walimrelease na wakambariki, wakamwambia nenda kazaane, nenda kaongezeke, na kule unakoenda ukatawale maadui wako. Maadui wako hawatakuweza, maana uliachiliwa kwa njia ya sawa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe.